Komboa nyumba yako ya rohoni au komboa mazingira yako ya rohoni. Kukomboa maana yake ni kurudisha kilichokuwa kyako kimechukuliwa na unakirudisha. Na unapokirudisha maana yake hauwezi ukakomboa kitu kama hakuna kitu. Mtu mmoja asema amen. Kwa hiyo tunaposema ukombozi, maana yake umekomboa kitu, ni lazima uache kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninasema nyumba ya rohoni. Kila mmoja wetu hapa anaishi katika eneo, katika nyumba au katika kiwanja fulani. Mtu umetulia, haijalishi vyumba vyako ni vingapi, haijalishi ni chumba kimoja, vitano, 50, sijui wewe mwenyewe wajua. Lakini kila mmoja wetu anaishi katika nyumba. Lakini kwa kuingia moja kwa moja lazima ujue nyumba ambayo unaiona kwa macho yako ya nyama, nyumba unayoitazama wewe kwa macho yako ya nyama, ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Eneo tunayoabudiwa na wewe, tunayoabudia hapa, kadri unavyoiona hivi ndivyo ilivyo pia katika ulimwengu wa roho. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo tutajifunza kwa utukufu wa Kristo na najua tutaenda sawa. Komboa nyumba yako ya rohoni au mazingira ya nyumba yako. Kwa haraka, kuna aina mbili ya ulimwengu. Kuna aina mbili ya ulimwengu. Kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana. Ulimwengu wa mwili ni ulimwengu unayoonekana. Kama wanavyosema, kama ninavyosema hapa, katika ulimwengu wa roho, maana yake ulimwengu wa roho ni ulimwengu unayoishi na maroho tu. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu unayoishi na viumbe vya rohoni tu. Ulimwengu wa mwili unaishi na viumbe vya mwilini tu. Vitu vyote unavyoviona kwa macho yako ya nyama vina chanzo ulimwengu wa roho. Narudia tena, vitu vyote unavyoviona kwa macho ya nyama vina chanzo ulimwengu wa roho. Na kwa maana hii Mtume Paulo anatupa taarifa, anatujulisha na kutufundisha katika Waefeso 6 mstari wa 12. Anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, lakini ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake tunapofika katika hali ya ulimwengu wa roho, tunapotaja ulimwengu wa roho, ujue ya kwamba ni ulimwengu ulio mkubwa kuliko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu mkubwa, ni ulimwengu mpana kuliko ulimwengu wa mwili. Kama nilivyosema, vitu vyote unavyoviona kwa macho yako vina chanzo katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana. Kuna mwanzilishi wa ulimwengu hizi zote mbili, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Mwanzilishi wa ulimwengu huu anaitwa Mungu ambaye yeye ni roho. Yohana 4:24. Mungu ni roho. Mungu ni roho anayoishi katika ulimwengu usioonekana. Nataka unielewe. Mungu ni roho ambaye anayoishi katika ulimwengu usioonekana. Kwa sababu Mungu ni roho na haonekani kwa macho ya nyama. Ndio maana nikikuuliza wewe, nikikwambia unamjua Mungu, utasema hapana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Watu wenye macho ya nyama hawezi wakamjua. Maana yake watu wa ulimwengu wa nyama hawezi wakamwona Mungu, isipokuwa watu waliopo katika ulimwengu wa roho wanaweza wakamwona Mungu, kwa sababu Mungu fanana na wao. Tunapotaja ulimwengu wa roho, Nimesema ni ulimwengu ambao katika macho yako ya nyama hauwezi ukaona, lakini unaishi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu katika uwezo wake, katika ule ulimwengu wa roho, akaamua kuumba viumbe vya rohoni, aina ya jamii tatu ya roho katika ulimwengu wa roho. Kuna aina tatu za roho katika ulimwengu wa roho ambazo Mungu ameziumba. Manake kuna makundi matatu za roho tofauti tofauti katika ulimwengu wa roho. Nahitaji unielewe vizuri mwana. Mungu akaumba kwanza roho isiyoonekana yenye makao yayo mbinguni. Jamii ya roho hizi ya kwanza akaumba roho zisizoonekana zinazoitwa malaika. Roho za malaika, roho ambazo zinaitwa malaika, roho zinazoitwa. Waibrania 1:13 mstari wa 14. Waibrania wa kwanza sura ya kwanza mstari, Waibrania sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 14. Biblia inasema, je, yuko malaika aliyomwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu? Kwa hiyo Mungu aliumba kwanza roho za kwanza ni roho za malaika. Katika jamii za roho ambazo Mungu alizoumba katika jamii hizi tatu, nimesema roho ya kwanza ambayo alizoziumba zinaitwa malaika. Na kama unavyojua, nataka niondoe kitu fulani katika akili yako. Kila malaika ana mbawa. Narudia tena, kila malaika ana mbawa. Mungu ameumba kila malaika akawapa sifa na sifa. Kuna mamalaika wanaitwa maserafi. Hawa ndio walio na mbawa sita. Lakini kila malaika ana mbawa. Usiangalie picha unazoziona katika vitabu vilivyochorwa na watu. Malaika wenye mbawa ni maserafi katika kitabu cha Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ndio wa malaika wenye mbawa ambao wana mbawa sita, wanaficha mbili kwenye uso, wanaficha mbili kwenye miguu yao, na mbili nyingine inawasaidia kuruka, kwa sababu wepo kidogo juu. Mungu yupo, lakini wanaruka viwango vya uso wake, wanamwabudu. Kwa hiyo mbili inaficha uso kwa kusudi ya kusema wewe wastahili, ingawa tunaruka katika viwango vya uso wako, lakini wewe peke yako wastahili sifa, sisi hatustahili. Wanaficha miguu yao ili kueleza ya kwamba ni wewe Mungu peke yako unayotawala katika mbingu na katika nchi. Katika Biblia ukitoa malaika wote, hakuna malaika mwingine aliyotambulika amevaa mbawa. Kwa hiyo malaika hawa Mungu alipowaumba aliwapa makao waishi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wao pia ni roho. Lakini malaika anaweza akavaa pia mwili. Narudia, Mungu ameumba malaika ili waishi katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana. Lakini makini, malaika anaweza akavaa pia mwili. Anaweza akavaa mwili akijikuta yupo duniani katika kazi fulani akipewa na Mungu. Mfano, Mwanzo 18 mstari wa kwanza, Mwanzo 19 mstari wa kwanza, 18 mstari wa kwanza hadi 20 na kitu unaweza ukasoma. Ni wakati ambapo malaika wawili walienda kwa Ibrahimu pamoja na Mungu katikati yao. Malaika hawa walikuwa ni watu, walikuwa hawana mbawa. No. Wanapokuja katika ulimwengu, Biblia inasema Mungu anawatuma malaika Wanapotoka katika ulimwengu usioonekana, kukiwa na kazi maalum kwa ajili ya maisha ya mtu mwenye mwili na nyama, Mungu anaweza akamtuma akavaa mwili. Ndio maana Biblia inasema msisahau kutenda mema na kuwapokea wageni, kwa sababu kwa jambo hili watu wa kale waliwapokea pia malaika bila kujua. Kwa sababu kuna wakati malaika waliopo rohoni Bwana anaweza akawapa pia mwili wakatembea duniani. Isipokuwa dunia si mahali pao, mahali pao ni mbinguni. Kwa hiyo wakija duniani wanakuja katika dunia ya mwili na nyama, wanakuja kwa kazi maalum. Ninamwomba Bwana katika mwezi wa 6, Bwana afanye neema juu ya maisha yako, aruhusu jeshi lake litembee katika maisha yako. Bwana aruhusu jeshi lake litembee katika maisha yako. Bwana akukutanishe na malaika hata katika maisha yako. Unaweza ukasema inaweza ikawaje? Bwana anaweza akamruhusu malaika akavaa mwili na akakupa kile ambacho ulikuwa hujui, akakupa taarifa uliyokuwa hujui. Harabashaka, nasema akakupa taarifa uliyokuwa haujui. Bwana anaweza akatenda. Ndivyo alivyofanya na Ibrahimu, alivaa mwili akavalisha malaika mwili ili akambariki Ibrahimu. Na inua mkono wangu wa kuume juu ya madhabahu haya, chini ya mafuta matakatifu ya Roho Mtakatifu, ninatangaza Jesus name juu ya maisha yako. Bwana atende jambo jipya katika maisha yako, atume jeshi lake lililovaa mwili katika maisha yako. Ukisema amina mara tatu, baraka za Bwana zivaa mwili katika maisha yako. Mungu anaweza akatuma malaika ukakutana naye usiku, akakwambia sehemu fulani kuna kazi, ukienda kuomba utachukuliwa. Unajiuliza nani kanyambia, lakini Bwana na haujanielewa, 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 haujanielewa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana, shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana, shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana, shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Namwomba Bwana akubariki hata kwa njia ya malaika atakayosogea kwako, omba hata kikombe cha maji, haja kuomba hata kikombe cha maji, na kupitia kile kikombe cha maji mafuta ya Bwana yatimie katika maisha ya mtu kupitia karabashaka. Hujanielewa, nasema hujanielewa, nasema hujanielewa. Kama mashetani yanaweza yakaja kwa mtu, hata malaika wa Bwana wanaweza wakaja kwa mtu. Kama kuna watu wamekutana na majini watu, kuna watu wamekutana na malaika watu, hawajanielewa. Mtu anakwambia nilikutana na mwanaume mmoja ambaye nilimtafuta sikumwona tena, wamesema alikuwa ni jini. Lakini pia Bwana anaweza akaruhusu ukakutana na mwanaume mmoja, ukakutana na mwanamke mmoja, akawe chanzo cha baraka kwenye maisha yako. Bwana ruhusu katika utukufu wake. Ukisema amina, malango yako yasogezwe karibu. Ukisema amini, baraka za Bwana zisogezwe karibu. Ninatabiria mtu mmoja jioni ya leo ya kwamba hautaishi kama ulivyo. Bwana ataketisha maisha haya. Haya. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Sisi ndo wale tunayoamini ya kwamba Bwana anaweza akawatuma malaika katika mwili, wakaja na wakamsaidia mtu. Biblia inasema kwa ajili ya mwanamke mmoja, mke wa Manoa, ambaye malaika alimkuta katika shamba, akamwambia mwanamke, sikiliza, utazaa mtoto, lakini wembe usipite kwenye kichwa chake, wembe usipite katika kichwa chake, usinywe vilevi vya kila aina, kwa sababu yule mtoto atakuwa mtakatifu. Yule mtu alikuwa ni malaika wa Bwana, lakini wanaitwa mtu wa Mungu. Mtu mmoja anasema amen. Yule mwanamke anamwambia mume wake, mtu wa Mungu amenijia, mtu wa Mungu amenijia, kwa sababu wakati panapohitajika msaada wa malaika, Bwana anaweza akamupa mwili na akaja na sura yake hiyo hiyo ya mbinguni, lakini akakusaidia na mambo yakawa sawa. Ashangilia mzuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia mzuri kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo pia malaika wanapovaa mwili, wanavaa mwili wa binadamu, na wao wanasikia njaa, na wao wanakula. Kwa sababu katika ulimwengu wa mwili watu wanasikia njaa, watu wanakula, Na pia wanaweza pia wakawa na hisia. Mwanzo 1, Mwanzo 6 mstari wa 2. Mwanzo 6:2. Okay, mstari wa kwanza. Biblia inasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike wakazaliwa kwao. Wana wa Mungu walipowaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wao wote waliowachagua. Kwa hiyo utaona kwamba inapofika katika viwango vya kwamba malaika anavaa mwili, anaweza pia akapata hisia, akapenda, anaweza akala msosi. Nasema amen. Yuda 1. Hata kama atakuja, hata kama watakuja duniani, makao yao au sehemu yao ya kuishi si duniani, ni mbinguni. Wanakuja kwa muda. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tusome kitabu cha Yuda, Agano Jipya, kitabu cha Yuda 1:6. Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakaacha makao yao yaliyowahusu, amewaekea katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Hawa ndio wale wa malaika wa Mwanzo 6 mstari wa kwanza na wa pili, wale walioacha enzi yao. Kwa nini? Kwa sababu sehemu yao ilikuwa ni mbinguni, wakaacha makao yao, wakaja duniani, wakapenda wana, wakawachukua kuwa wake zao, wakazaa pia. Sasa katika kiwango cha kuzaa wao, wanapozaa, malaika walipozaa walizaa watoto tofauti na binadamu, walizaa watoto tofauti na binadamu. Na Biblia inasema wale watoto walikuwa wanene, warefu sana. Ndio maana katika kitabu cha Hesabu wana wa Israeli wanaposema hatuwezi tukaingia, tumewaona wana wa Anaki. Wana wa Anaki ni wana au walikuwa wanaitwa wa Nefilim. Nefilim ni wale ambao ukiwaangalia ni mnene. Hawa si hawa wananyanyua chuma, hawa hamna kitu. Wala wanyanyue chuma, wao tayari ni majitu yale. Ndio maana wanasema tukiwaangalia sisi tunaona kama mapanzi, kwa sababu wale walitoka katika kizazi kisichokuwa cha binadamu. Ndio wakina Goliati, mtu wa futi 6. Futi 6 yupo. Kwa hiyo manake akisimama hapa sijui anafika paka bati pale kwenye bati. Hawa ndio watoto waliozaliwa na wale malaika walioacha enzi wakaja duniani. Sasa kwa sababu walikuja, kilichofanya ni kwamba walikuwa hawali kama watu wote, wakawa wanahitaji kunywa damu, kuua. Ndio maana Biblia inasema uovu ukawa mwingi duniani, Mungu akaamua kuua kizazi chote. Ndio wakati wa Nuhu. Kwa sababu Mungu akaona ya kwamba hiki kizazi kikiendelea hatutakuwa tena na watu, manake kutakuwa maji, manake waliharibu kile Mungu alichoumba. Waliharibu tayari kile Mungu alichoumba, kile Mungu alichokifanya, akaua wote waliozaliwa, akawachukua malaika wale wote, akawafunga, akawaweka kuzimu katika giza kubwa, ili waje kuhukumiwa pia siku ya mwisho. Ndio kile kitabu cha Yuda 1 tulitoka kusoma. Na mtu amenielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vitabu nilivyokuwa nasoma, kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Nabii Enoch. Hawakukiandika katika maandiko haya, hakipo. Ndio mahali ambapo wameandika pale, wanasema wanawake wote waliozini au waliokuwa wameolewa na hawa malaika, ndo Mungu kwa laana aliwapiga laana, wakawa wanaitwaje wale wasamaki watu? Ngufa. Kwa hiyo Mungu alipoona ya kwamba, kwa sababu wale malaika walikuwa na ufahamu, waliwafundisha namna ya kutengeneza uchawi, namna ya kutengeneza majini, namna ya kufanya kuponya watu, walitengeneza vitu vingi sana kabisa. Kwa hiyo Mungu alikasirika katika moyo wake. Mungu alikasirika sana.
Hakuwaumba kwa ajili ya hicho, aliwaumbia mambo mengine tofauti. Kwa hiyo tunaelewa ya kwamba malaika anaweza akavaa pia mwili akaja katika ulimwengu unayoonekana, ila si makao yake. Akija anakuja kutimiza kazi maalum na kurudi tena. Mtu anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Sasa hapa nataka nikupe picha moja. Ndugu yetu Waislamu wanekalaka na swali moja. Wanasemaka hivi, kama Yesu ni Mungu, pale alipokuwa msalabani, mbinguni alimwacha nani? Na mimi sasa ninakurudisha kwa sababu wao na sisi tunaamini katika Torati ya Musa, tunaamini katika Agano la Kale pia. Sasa wanajua, wape mstari huu uambie, wakati Mungu ameenda kwa Ibrahim akambariki Ibrahim, katika kitabu cha Mwanzo 18 Biblia inasema Mungu alivaa mwili akaenda kwa Ibrahim, akaongea na Ibrahim, akala kwa Ibrahim, baadaye akambariki Ibrahim akamwambia mwaka ujao Sara mke wako atapata mtoto. Yule Mungu aliyokuja duniani, mbinguni alimwacha nani tena? Kwa hiyo Mungu kuja duniani katika Yesu si jambo la kushangaza, kwa sababu alikuwa ameshatangulia mwanzo kwa Ibrahim. Ndio maana wao wanashangaa, lakini kwa sisi tulio na ufunuo wa Bwana, Bwana alitangulia kuja katika kitabu cha Mwanzo 18, alikuja yeye Mungu mwenyewe. Hebu tupasome kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Mtu mmoja anasema amen. Biblia inasema, sikiliza, Biblia inasema 18 mstari wa kwanza, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mwaloni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi ni mtumwa wako. Hajasema kama nimeona fadhili machoni penu, haujanielewa. Hajasema nikiona fadhili machoni penu, anasema nikiona fadhili machoni pako. Ibrahimu alikuwa na uhakika katikati ya hao ni watu watatu, kuna mmoja yuko tofauti na watu wengine. Alikuwa na ufunuo tayari, haujanielewa mpaka hapo. Anasema nikiona fadhili machoni pako, na kuomba, si na waomba, na kuomba usinipite, si msinipite, na kuomba wewe usinipite. Malaika watanipita, wao wawili wapite, lakini wewe uliovaa mwili usinipite. Haleluya! Haleluya! Ibrahimu alikuwa na imani tayari. Kama unaamini, kama wao pia wanaamini katika Ibrahimu, lazima waamini katika maandiko matakatifu. Sikiliza, mambo ya ufunuo si ya kwao. Ndugu wetu Waislamu wote tumetoka kwa Ibrahimu, lakini mafunuo si ya kwenu. Hiyo ndio siri yetu ya watoto wa Isaka. Sisi ndio wakina Isaka, sisi ndio watoto wa mamlaka, sisi ndio wenye mafunuo, sisi ndio tunamjua Mungu wetu vyema. Ukisema nenda, baraka ya Bwana zitiririke katika maisha yako. Baraka ya Isaka na Yakobo zitirike katika maisha yako. Haleluya! Ndio maana Mungu hajawahi kuwa Mungu wa Ibrahimu na Ismaeli, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Na nawarudia tena, Ibrahimu hakuwa na watoto wawili, Ibrahimu alikuwa na watoto 8, hata Ketura amezaa na Ibrahimu. Kwa hiyo msikuchanganye, sisi ni uzao mteule, sisi ni uzao mteule. Mkaburudisha moyo, baadaye mtaendelea iwapo mumemjia mtumwa wenu. Akasema haya, fanya kama ulivyosema. Walisema haya, Biblia inasemaje? Akasema haya, akasema haya, fanya kama ulivyo. Tuachieni mambo yetu ya rohoni. Kwa hiyo acha ni kuna mahali nataka tupasome kwa haraka na tupite. Sikiliza. Mstari wa 9 anasema, akamwambia yu wapi Sara mkeo? Akasema yupo hemani. Akamwambia hakika nitarudia wakati huu Huu mwakani. Nani atarudia? Amesema tutarudia. Anasema mimi nitarudia wakati huu mwakani. Mtu hajasema amen. Akamwambia nitarudia. Akamwambia hakika nitakurudia wakati huo mwakani. Na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema alipokuwa nyumbani pake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwape mkongwe, nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia, wamesema malaika akamwambia, Bwana akamwambia, sema tena vizuri twende. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara anacheka akisema mimi kwani nitazaa mwana na mimi ni mzee? Kuna neno gani ni gumu lililo ngumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitamrudia. Anarudia tena, kwa muhula wake nitafanyaje? Nitamrudia wakati huo huo mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Tazama mstari wa 16, kisha watu hawa wakaondoka huko wakielekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja na wao wakasindikiza. Bwana akasema, je, nitamficha Ibrahimu jambo nilifanyalo? Mimi Mungu nimfiche Ibrahimu jambo nitakalolifanya? Manake jambo ninayotaka kwenda kufanya, mimi Mungu nimfiche Ibrahimu? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kubwa na hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa maana nimemjua, kwa maana nimemjua ya kwamba atamuru wanaye na nyumba yake badala yake, washike njia ya Bwana, wakafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi yake. Bwana akasema kwa huko kilio cha Sodoma na Gomora. Kwa hiyo utaona kwamba Bwana ndiyo anayojieleza. Mungu alikuwepo duniani hata kabla wao hawajazaliwa. Kabla Ismaili hajakuwepo, Mungu aliyovaa mwili alikuwepo tayari, ameshafika. Shangilia kwa ajili ya Kristo Yesu wa Nazareth. Kwa hiyo mtu asikusumbue, amen. Mtu asifanyeje? Asikusumbue. Nilete mfano, wakati Rais Samia Suluhu Hassan akiondoka pale Dodoma, anaacha kiti chake cha uongozi, anaenda kule Marekani, Umoja wa Taifa wa Mataifa kule, akienda huko kwenye kiti chake kuna mtu anayekaa? Kuna mtu anayekaa huko? Mambo ya rohoni bwana. Ndio Yesu anasema kama hamjaelewa mambo ya rohoni mtaelewa. Kama mambo ya mwilini hamjaelewa, rohoni mtaelewaje? Ni bora kuendelea kunywa kahawa kutuacha sisi tunakunywa mvinyo ya Roho Mtakatifu tukilewa. Hiyo neno limepita. Okay, jamii ya pili ya roho ni jamii ya wanyama. Niko katika ulimwengu wa roho, nitaenda haraka haraka. Mwanzo 1:20-22. Biblia inasema Mungu akasema na tuya. Mungu akaumba wanyama wote. Akaumba wanyama wote, wanyama wa kila aina katika ulimwengu wa, katika Mwanzo 1:24 hadi 26 Biblia inasema Mungu akafanya wanyama. Mtu mmoja asema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa uthibitisho katika mambo haya tunayoenda nao. Hiyo ni jamii ya pili, ni jamii ya wanyama. Nimesema Mwanzo 1:20-22. Ndio maana mnyama alikuwa na uwezo wa kuchukua na sehemu ya mtu, kwa sababu ndani yake napo kuna roho. Jamii ya tatu ni jamii ya uumbaji wa watu. Mungu hakumuumba mtu, ila aliumba watu. Tutasoma na tutaelewa pamoja, amen. Ila alimfanya mtu. Narudia, Mungu aliumba watu, ila akamfanya mtu. Mungu aliwaumba watu, ila alimfanya mtu. Mwanzo 1:27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Twende nani? Mwanaume Na mwanamke alifanyaje? Aliwaumba wawili wawili. Amen. Kuna mtu ameelewa vizuri? Mungu akaumba, akawaumba. Kuna mstari hapa ambao siku moja katika wapenzi wa Biblia nitawafundisha kwamba ndo wakati Mungu kwanza kabla ya kuumba kitu chochote aliumba kwanza mwili wake ambao ni Kristo, na baadaye akaja kuumba watu. Sipendi kuingia huko. Na ndio maana nasema ukiona vizuri 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, moja, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Akaumba watu hawa wawili, mwanaume na mwanamke. Mtu mmoja anasema amen. Akaumba roho mbili. Roho mbili. Roho mbili katika uumbaji, katika ulimwengu wa roho. Akamuumba mwanaume na mwanamke. Hapo huyu mwanaume haitwi Adamu, huyu mwanamke haitwi Hawa, bado wao ni roho, lakini wanaitwa mtu. Akamuumba mtu, mwanaume na mwanamke. Akaumba hizi roho mbili katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho tunaona kwamba kuna aina za roho tatu. Kuna roho za malaika ambazo Mungu roho ameziumba, kuna roho za wanyama ambazo Mungu ameziumba, na kuna roho za watu ambayo hawa watu tunamwona Adam na Hawa ambao wanachukua jina Adam na Hawa baada ya kuja duniani, lakini katika ulimwengu wa roho wanaitwa mtu. Ndio maana nilikwambia itahitaji twende taratibu, kwa sababu ni vitu ambavyo vitakavyotusaidia katika maisha yetu ili tuelewe kinini tutakachokifanya. Kwa hiyo Mungu aliumba roho zote mbili kwa wakati moja, roho ya mwanamume na roho ya mwanamke. Wapi? Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo roho ya mwanaume na mwanamke iliumbwa siku moja, wakati moja, katika ulimwengu wa roho. Roho ya kwanza kuishi duniani ambayo sasa Mungu anaingia katika utengenezaji wa mwili. Tunatoka katika ulimwengu wa roho tunaingia katika ulimwengu wa mwili. Mtu mmoja anasema amen. Tazama Mwanzo 2:7. Tunaelewaje roho? Tutakomboaje nyumba zetu za rohoni? Tutakuwaje? Haya, Mwanzo 2:7, Biblia inasemaje? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapuliza puani mwake, puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Mungu akamfanya mtu, hajawafanya watu. Bwana Mungu akamfanya mtu. Mungu anaingia sasa katika ulimwengu unayoonekana, akamtengeneza mtu. Biblia inasema alipotengeneza ule mdoli, Mungu akauandaa macho, Mungu akatengeneza miguu, akauandaa. Kwa hiyo kadiri ulivyo wewe ndivyo ulivyo rohoni. Vile vile ulivyo ndivyo ulivyo rohoni. Narudia tena, vile vile ulivyo ndivyo ulivyo rohoni. Kwa hiyo Mungu akatengeneza ule mtu sawa sawa na vile yule mtu alivyokuwa rohoni. Baadaye akapuliza, manake lile pumzi yake, akamchukua yule mtu akamweka katika kile kiwiliwili ambacho ni mloli, na yule mtu akawa nafsi iliyo hai. Mtu wa kwanza kuishi duniani anaitwa ni nani? Pumzi ya kwanza kuishi duniani ni pumzi ya mtu anayeitwa ni Adam. Lakini wakati ambapo huyu mtu yuko peke yake duniani, kumbuka Mungu hakumuumba peke yake. Katika Mwanzo 1:27 Mungu aliwaumba wawili. Alimuumba mwanaume na mwanamke. Lakini katika utengenezaji anamtengeneza kwanza mwanaume. Kwa hiyo mwanamke amebaki rohoni, mwanamke haonekani. Katika ulimwengu wa mwili Adamu anaonekana, katika ulimwengu wa roho Hawa hayupo. Hawa amekaa rohoni, Adamu yupo mwilini. Haujanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo katika ulimwengu wa mwili Adamu ameanza kuishi. Waliumbwa wote pamoja, ni mapacha hawa, waliumbwa siku moja, wakati moja, muda mmoja, Mungu akawaita mwanaume na mwanamke. Lakini katika utengenezaji, atakayeweza kutembea duniani wa kwanza si mwanamke kwanza, anaanza na mwanaume. Kwa hiyo roho ya mwanamke iko rohoni, haionekani. Kumbe unaweza ukasubirishwa na kitu chako kikakaa rohoni.
Kwa hiyo Adamu anaishi duniani, lakini pacha wake bado. Nataka kumwambia mtu, bado pacha wako hajaja. Bado pacha wako hajaja. Haya ya. Kuna kitu unachokitafuta, roho ya wanyama. Ndio maana Biblia inasema baada ya Mungu kumuumba mtu ndipo akatengeneza kwa ardhi wanyama, kwa sababu wanyama walikuwa pia rohoni, akawapulizia nao wakawa watu. Wanapokuwa wanazunguka, Biblia inasema Mungu akasema. Tusome kitu kimoja sasa. Mungu ni wa neema sana. Nataka hapo niingie kwenye kitu kitakachotusaidia. Karababa shandara baba. Hapana kulia, kuna kitu kimekaa rohoni kwa ajili ya maisha yako. Ah, usilie, kuna kitu kimekaa rohoni kwa ajili ya maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Angalia mstari wa 18. Mwanzo 2:18. Biblia inasemaje? Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamefanana walipoumbwa. Walipoumbwa tangu rohoni walikuwa wawili tayari. Walikuwa wanaishi wawili tayari. Walikuwa tayari rohoni wawili wanaishi. Ayaya. Lakini mwilini Mungu anasema nimetanguliza mmoja, sasa nitaleta mwingine. Kama vidogo, si vidogo, ni maandalizi ya msaidizi. Hawajanielewa mpaka hapo vizuri. Mungu ameona upweke tayari. Hata kama Adam bado, hata Adam hajaanza kutafuta mke, Mungu alikuwa ameshaona tayari upweke. Lakini kuliko Mungu amupe mke, anampa kwanza wanyama, awaite kwa majina. Mungu, wewe unajua ya kwamba nahitaji furaha katika nyumba yako. Adam ana upweke katika nyumba yake, anahitaji mtu, anahitaji furaha katika nyumba yake. Lakini kuliko Mungu mupe mke ambaye uliona kufanana naye, mbona Mungu unaenda kumupa sasa wanyama? Biblia inasema Mungu akasema awaite kwa majina yao. Adamu akaita wote kwa majina. Biblia inasema lakini hakuona kufanana naye. Kabla Adamu hajaona kufanana naye, Mungu alikuwa ameshajua kabisa ya kwamba atataja majina lakini hataona kufanana naye. Tatizo lako wewe Mungu ameshalijua zamani hata kabla hujaanza kumwomba. Ndio maana Yesu anapokuja anasema hivi, Yesu anasema hivi, kabla nyinyi hamjaanza kuomba, baba yenu ameshawasikia tayari. Kwa hiyo manake kabla Adamu hajaanza yeye kutafuta, tayari Mungu alikuwa ameshajua. Kumbe Mungu anajua tayari. Ninamwambia mtu anayotafuta amani katika nyumba yake, Bwana ameshajua tayari kile unachokitafuta, na ndani ya siku hizo tatu Bwana ameamua kukupa kilicho baraka. Bwana ameamua kukupa kilicho furaha yako. Bwana ameamua kukupa kilicho baraka zako. Sema amen. Bwana, mimi natafuta chakula lakini wanakuja kunipa mavazi. Ni mtu ambaye amekaa anasema, jamani, nina njaa, nina njaa, natafuta mtu akuja kunipa chakula. Lakini unaona watu wanakuja, jamani, tumekununulia kanga. Unasema haya, mbona unaharibu? Ungenipa hela jamani, ndani ya moyo ni ungenipa hela. Mungu anajua kwa sababu gani amekupa kanga. Mungu anajua kwa sababu gani amekupa kile ulicho nacho. Mungu anajua kwa sababu gani. Anajua unatafuta ugali, anajua unatafuta maisha, anajua unatafuta nyumba, anajua unatafuta amani, lakini kile alichokupa yeye anajua. Adamu alisubiria kitu cha maana sana, lakini Mungu akampa kitu kingine. Nakwambia kitu, Mungu anampa mtu kitu si kile anachotafuta, lakini kile ambacho Mungu anakiona ni chafaa kwa ajili ya maisha yake. Maana yake kile Adamu alichokuwa anatafuta kwanza kwa wakati ule kilikuwa kimfai.
Amen.
Kile muda mwingine unachotafuta sasa hivi unaumia sana, unaumia sana, mbona natafuta hiki? Vyote vinakuja. Sikiliza, unapoona mpenyo mdogo mdogo katika maisha yako, uwe na furaha, kwa sababu inaonyesha kwamba unavyovitafuta vikubwa viko njiani.
Amen.
Mungu abariki maisha yako. Mungu abariki maisha yako. Kwa hiyo tunaona kwamba roho ya Adamu ndio roho ya kwanza kuishi katika mwili duniani, na roho ya pili kuishi katika duniani ni roho ya wanyama, na roho ya tatu sasa ndipo Mungu akasema nitamfanya msaidizi mwanamke. Mungu hakutaka afanye Adamu kwa udongo, amfanye na Hawa kwa udongo, amfanye na wanyama kwa udongo, au aliyofanya kwa udongo, lakini akasema kwa Hawa nitamuunganisha ili wawe pamoja. Kuna maisha Mungu ataiunganisha katika maisha yako jioni ya leo.
Kuna kitu Mungu atakiunganisha kwako jioni ya leo. Mtu mmoja anasema amen. Kuna baraka ya Mungu kubwa kuhusu familia yako inaandaliwa tayari, ambayo itaendana na maisha yako, ambayo itaendana na maisha yako, ambayo itaendana na maisha yako. Kuna wanawake wanaenda kwa waganga wanaoshwa kabisa na maji ya waliokufa, kwa sababu ni maji yanayonuka kabisa. Yananuka vibaya mno. Wanasema unajua unavyotembea inzi inafuata vilivyooza. Maana yake wanaume wote wenye fedha watakufuata. Akipita tu kidogo, hata mzee wa magari anasimamisha. Hata mume wako yawezekana yeye ameshanaswa kwenye ule mtego tayari, kwa sababu kuna mtu mmoja. Sasa Bwana atatengeneza kitu. Wewe hauhitaji maji ya yale yale ili kuoshwa, lakini Bwana anataka kutengeneza katika mfupa wako. Atachukua kitu fulani kwenye mfupa wake, atachukua kitu fulani kwenye mfupa wa rohoni, ataanza kutengeneza, wataanza kuunganisha jina lake, wataunganisha jina lake, sijui nitaje jina la nani, sijui wataunganisha, nitaje jina la mtu ambaye hayupo hapa muda mwingine, wataunganisha jina la Selo ambaye ni mwanamke na Betri ambaye ni mwanaume. Mungu ataanza kuwaunganisha, atasema hao mtaishi, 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 mtaishi. Na Bwana ataachia. Na kuanzia siku hii ya leo Bwana atafanya kitu ambacho mume wako hataenda tena mbali na maisha yako, watoto wako hawataenda tena mbali na maisha yako, hakuna kitakachoenda mbali na maisha yako. Bwana atafanya kwamba mabosi wako wasiende mbali na jina lako. Jina lako liambatana na mabosi wako. Hujanielewa? Jina linaambatana na mabosi wako. Unapoenda kuliko haya, sikiliza, kuliko wewe umefuata bosi, lakini bosi ataanza kukufuata wewe, kwa sababu kutakufika mahali anakwama anakutafuta wewe, unafika mahali anakwama anakutafuta wewe, wakifika mahali unakwama anakutafuta wewe. Biashara yako itafanya watu wengine wafunge, lakini wakutafuta wewe. Hata kama umefunga watu wanakupigia simu. Ni wakati ambao Bwana anataka kuheshimisha watu wake. Ni wakati ambao Mungu anataka kuheshimisha watu wake. Bwana anataka kuunganisha watu na baraka zake. Ukisema amina, baraka hizi zinavaa mwili katika maisha yako. Ukisema amina, ya baraka zinavaa mwili katika maisha yako. Ukisema amina, baraka Bwana inavaa maisha katika baraka Bwana inavaa maisha, inavaa mwili katika maisha yako. Bwana anakuunganisha tayari. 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 Sikiliza, Bwana anaunganisha maisha ya mtu mmoja na kitu kilicho cha thamani sana katika maisha yake. Hakuna mtu atakayokichukua tena, hakuna mtu atakayo tena, kwa sababu wakati umekujia, majira ni ya kwako, wakati wako ndio sasa. Wakati wa wewe kuwika ndio sasa. Wakati wa wewe kuwika ndio sasa. Wakati wa kuonekana ndio sasa. Wakati wa kustawi ndio sasa. Wakati wa kusimama ndio sasa. Wakati wa nyumba yako kuheshimika ndio sasa. Kuanzia sasa, ukiona unatafuta kitu kingine, Mungu unapata kingine, usiumie. Ni baraka ya maandalizi ya kitu cha thamani sana katika maisha yako. Gonga na jirani yako, mwambie wewe ni wa baraka sana. Sema amen. Kwa hiyo tunaona kitu kimoja kwamba vitu vya rohoni vinaweza vikakaa kwa muda mrefu na visionekane mwilini. Jamani, mbona nimeota tayari? Jamani, niko kwenye shela, nipo kanisani jamani, navalishwa pete jamani, jamani. Lakini mbona hata mume mwenyewe hayupo? Wanayokuja tu wote tu vichwa viko kama mbali hivi, analipua ni kubwa kama nini, nikiangalia macho yake utaona kama miali ya moto ya wachawi, akiangalia miguu yake huyu kama ananitishia. Mungu, hii itakuwaje? Sikiliza nikwambie, katika yule yule analipua ni kubwa yule, ndio Bwana pia akakuandalia na lipua lake ni kubwa lile, ndio Bwana amekuandalia hivyo hivyo. Kwa hiyo mambo ni kusema, kwa sababu hawa bado wanakuja, maana yake ni uwepo wa kuonesha wanakuja. Unajua ni bora wanayokuja mapua makubwa wale, na wewe unazidi kujua bado uko kwenye chat, kwa sababu wakikata tu utaanza kujiuliza, hata wakipua hamna, wewe umekufa tayari. Kwa hiyo hata wakipua ule akisema, namwambia tu tayari, jamani, Mungu akubariki. Yesu anatenda kazi yake. Amen, amen. Mbona hujasema amina nzuri kwa utukufu wa Yesu? Mbona hujasema amina nzuri kwa utukufu wa Yesu?
Inasema akamlaza Adam na akachukua mfupa wake akatengeneza mfupa. Sikiliza kinachonifurahisha ili ujue kwamba watu hawa walikuwa Adam walimfahamu. Biblia inasema walipomleta tu Adam, nani aliyomwambia Adam huyu ni mfupa mfupa yako? Adam anaanza huyu ni mfupa mfupa wako, huyu ni nyama ya nyama yako. Nani kamwambia? Kwa sababu alijua huyu mtu tulikuwa naye rohoni tayari. Sikiliza, kuna vitu vingine, kuna mambo mengine unasema niliota, lakini mbona jambo limefanana na hili? Maana yake si umefananisha tayari. Ndio maana Adam akuuliza huyu ni nani? Yeye alipoamka akasema huyu ndio yeye, msaidizi wangu. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Basi nitaingia katika jua mambo kuhusu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa wanyama. Haya mambo ndio nataka tusaidia. Sema leo nilikwambia nina introduce tu. Kuanzia kesho na kesho yake ndipo nitaingia katika mambo makubwa. Nilikuwa nimeshakuelezea tangu wiki iliyopita. Jua mambo kuhusu ulimwengu wa roho au kuhusu roho ya mtu na roho ya mnyama. Samahani. Jua mambo kuhusu roho ya mtu na roho ya mnyama. Roho ya mtu inakuja ulimwenguni kwa njia ya kuzaliwa. Roho ya mtu inakuja ulimwenguni kwa njia ya kuzaliwa. Mfano, yoyote ambaye ni mjamzito mahali hapa, ndani yake kuna roho. Kama mrembo wangu hapa amebeba roho, ndani yake kuna roho. Amen. Ni mjamzito, amebeba nini? Roho. Haleluya. Kwa hiyo roho anakuja duniani kwa njia ya kufanyaje? Ya kuzaliwa. Roho anaondoka duniani kwa njia ya mauti. Sijui kama mnaanza kunielewa. Narudia tena. Roho anakuja duniani kwa njia ya kufanyaje? Ya kuzaliwa kwa tumbo la mwanamke. Ilikuwa nimesahau hapo. Anakuja kwa kuzaliwa kwa tumbo la mwanamke. Roho huja duniani kwa njia ya kuzaliwa kwa tumbo ya mwanamke. Lakini roho huondoka duniani kwa njia ya nini? Ya mauti. Kwa hiyo mwanamke ni mlango wa kumleta roho duniani. Amen.
Amen.
Mauti ni mlango wa kumtoa roho duniani. Hapo tumeelewana vizuri. Kwa hiyo anakuja roho kutoka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ule roho anavaa mwili. Na ule mwili anaotengeneza ni mwanaume. Ndio anatengeneza ule mwili. Pumzi ni pumzi ya Bwana. Kiwiliwili ambacho Mungu alichokitengeneza cha udongo anachokitengeneza ni mwanaume. Lakini ndio maana mtoto akizaliwa wanahitaji aliye ili avute pumzi. Ile pumzi sio ya kwake. Kwa sababu akilia tayari ameanza kuishi. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo ili mtoto aishi inahitaji aliye. Maana tayari amevuta, ndivyo ambavyo ilivyo. Manake ile hewa haijalishi amezaliwa kwenye chumba cha namna gani. Mtoto kama hajalia watamsumbua, atafanyaje? Mpaka afanyeje? Alie. Kwa sababu akilia maana yake anapokea pumzi ya Bwana. Baraka kijana. Kwa hiyo mwanaume ndiye anayotengeneza kiwiliwili. Kimekaa katika tumbo, lakini roho ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo siku ya mtoto anapozaliwa, kama ni nabii, roho ya nabii atakapoleta, roho ya nabii inaingia tayari ndani ya mwili wake. Kama ni mchungaji, kama ni mpiga kinanda, kama ni rais, chochote ambacho Mungu anachokiandaa ndicho anachokuwa. Hata mnyama pia huwa hivyo hivyo. Ndio maana tumbo la mwanamke ni kiwanja kinachopokea zaidi mwili, kinachotengeneza mwili. Ni kiwanda kabisa kinatengeneza mwili. Ndio maana mtoto hukua katika maji. Nisiongee vitu vingi sana, kwa sababu ili kufinya mchanga inahitaji kuwe maji. Mfinyanzi hawezi akafinyanga udongo wake kama hakuna maji. Ndio maana mtoto hukua paka katika maji, kwa sababu anatengenezwa. Lakini cha ajabu, kwa nini hayo maji asimpite puani? Kwa sababu pale ndani hapumui, anapumua kwa pumzi ya mwingine. Anapozaliwa anachukua pumzi yake, ndipo roho yake inaingia. Mungu akisema hii roho haitaishi, Mtoto atashindwa kulia, atashindwa kulia, atachukia. Kwa hiyo sifa ya kila roho, kwa hiyo kila roho Mungu ameituma, ameipa kazi ya kufanya duniani. Na pia wanyama ni hivyo hivyo. Tusome Mhubiri 3:18-19. Mtu mmoja nisome. Mhubiri 3:18-21. Mhubiri 3:18-21. Hivi kuna mtu amepata? Twende kwa haraka, twende kwa haraka, twende. Nani anayojua kama roho ya mwanadamu inaenda wapi? Inaenda juu. Twende.
Na kama roho ya mnyama huenda chini?
Na kama roho, kwa hiyo mnyama na mwanadamu wote wana nini? Wana roho. Safi eh? Tuendelee.
Hivyo nikaona ya kwamba hakuna jema kupita mwanadamu kuzifurahia kazi zake, kwa sababu hili ni fungu lake.
Ndio.
Kwa maana ni nani atakayemrudisha tena ili ayaone yatakayomfuata baadaye?
Okay, shangilia kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo roho ya mwanadamu na roho ya mnyama. Kwa hiyo mnyama ana roho ndani yake. Na roho yake pia mnyama anapokufa, ndio maana hata ukimchinja ng'ombe, roho ya ng'ombe ile urudi kwa yule alio, kwa sababu roho Mungu alikuwa ameshaiumba tayari. Lakini kinacholeta tofauti ni kwamba Mungu alipoumba akasema mnyama atamilikiwa na mwanadamu, ingawa naye ana roho. Na ndio maana mtu anaweza akatoa mnyama, akachinjwa mnyama. Isaya 63 mstari wa kwanza, inaweza kama 63 au anasema kwa watu wanayofanya makafara wanajua hiki kitu, wale wanayofanyaka makafara. Hebu soma kidogo, kuna kitu hapo. 63, ni 63 mstari wa kwanza inasemaje? Hebu twende 63 au 66. Twende 63 inasemaje?
63 mstari wa kwanza inasema, ni nani huyo atokaye Edomu?
Hapana, 66. Hebu twende 66. 66:1 inasemaje?
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Hebu soma mstari wa 3 inasemaje? Wa 3.
Yeye achinjaye ng'ombe
Yes, ndio hapo. Yeye achinjaye ng'ombe.
ni kama yeye amuaye mtu.
Sikiliza, ndio maana utaona sana hapa ninaanza kuingia, nitaingia sana kesho katika mambo ya rohoni. Amen. Yeye achinjaye ng'ombe ni sawasawa na yule anayochinja mtu. Keti mwanangu, nitaendelea na mambo mengine. Ndio maana usipendake kuwaka tayari ukiona Wachina, wa India wanachinja vitu. Oh, hey, mbunge kachinja ng'ombe, wewe wakakupa, wewe kulacha tule. Kwenye kijiji mtu amekuja, ule ni kaka tajiri sana, amechinja ng'ombe, nyinyi wote hey, leta, mnagombana kugombana. Kila anachokifanya najua. Watu wa rohoni wanaelewa ya kwamba Biblia inasema yeye achinjaye ng'ombe yupo sawasawa na mtu anayochinja mtu. Si kwamba anayeua kwenye bucha, anayochinja kwa ajili ya kufanya sadaka. Ndio maana wanapochinja ng'ombe kwenye madhabahu ya giza ni sawasawa na mtu, iwe isiwe, mtu mmoja ataanguka tu, au kwa wale waliokula nyama au katikati ya familia ya ule. Siku hapo sasa sitaingia kwanza, nitaingia kesho kwa ajili ya kuona ulimwengu wa roho, kwa ajili ya kukomboa sasa nyumba katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja ananielewa vizuri? Sijui hapa kuna mtu amenielewa. Yeye anayochinja ng'ombe, anayochinja ng'ombe. Kwa hiyo usione mganga anachinja, wanakwambia amemwomba ng'ombe mzima, kaenda katoa ng'ombe. Sikiliza, oh, baba yangu ametoa ng'ombe, wamechinja ng'ombe, watu wamekula, yeye mwenyewe hali kachinja, mumekula nyinyi, yeye kaondoka. Niko nani, subiri subiri, nyinyi pale, haleluya, hey, nyama tunakula, leta kimkuu wako bwana, sijui hey, mchomba yeye anakula, hey, mama wewe yeye aliyochinja anajua hawezi akala, kwa sababu akila ataondoka yeye. Ndio maana ameuliza nani anayojua kama roho ya mnyama inaenda mbinguni au itaenda chini? Kwenda chini ni kwenda kuzimu, kwa sababu mnyama aliyotolewa kafara damu yake ikienda chini, wakisema wanatafuta mtu, nia yake ni nini? Mtu afe aende chini, manake awe mtumwa. Uzao wako hautakuwa uzao kutumikia watu. Kesho utajifunza hii kutafuta kila kitu na utelewa, utasimama rohoni. Kuna watu watakuwa katika nyumba zao wanakaa hivi, wanajiona wana moto, wana mwanga, kwa sababu ni vitu tutakavyojifunza siku ya kesho. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Hapa nilikuwa nakupa tu, nafanya briefing kidogo kwa ajili ya wewe kujua. Kwa hiyo uwe na uhakika roho zote unazoziona Uwe na uhakika roho zote unazoziona, roho zote unazoziona, roho zote ambazo unazoziona hizi zimetoka katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Roho zote unazoziona zimetoka katika ulimwengu wa roho. Zote kabisa. Ukimwona mtoto amezaliwa, Mungu anachukua roho yake, anaandaa kuachilia roho nyingine katika ulimwengu. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la kujua, kila roho Mungu alizoziumba zimegawanyika kwa namna mbili, iwe kwa wanadamu iwe kwa watu. Kuna roho ambayo Mungu ameiumba rohoni, ameiandaliwa tayari, hata iweje itaenda mpaka motoni. Hapa natamani sasa utajiuliza maswali, hata itakuwaje wataenda motoni? Mungu ameshawaandalia tayari moto. Moto maana yake kuteseka. Naomba sasa wasomaji kama wawili hivi, mistari ya Biblia tutaisoma kwa haraka. Mithali 16:4, nichukue sasa Warumi 9:21 hadi 24. Mmoja nisomee Mithali 9, Mithali 16 mstari wa 4. Mwingine Warumi 9:21 hadi 24. Na najua tutafikia katika kiwango kidogo hapa ili tuombe kidogo. Amen. Tuendelee. Nasemaje?
Mithali 16 mstari wa 4, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Twende.
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake.
Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake.
Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Naam. Hata watu wabaya kwa siku ya ubaya. Twende Warumi 9:21 hadi 24. Hadi 24.
Au mfinyanzi je, hana amri juu ya udongo?
Je.
Kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima? Ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake
Kwa kuwa Mungu anataka kuonesha ghadhabu yake
na kuudhihirisha uweza wake
na kudhihirisha uweza wake kwa uvumilivu mwingi,
kwa uvumilivu mwingi, alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu
alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu, vyombo vya hasira.
vilivyofanywa tayari kwa uharibifu.
Yaani vile vyombo vimefanywa tayari kwa uharibifu, yaani vimefanya tayari kwa ajili ya kwenda kuteseka jehanamu. Tuendelee mama.
Tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake,
Lakini baadaye anadhihirisha wingi wa utukufu wake, utukufu manake wingi wa rehema zake.
katika vile vyombo vya rehema
Kuna vyombo vya rehema
alivyovitengeneza tangu zamani
hivi alivitengeneza tangu zamani hivi vipate utukufu.
vipate utukufu.
Amen. Keti mama. Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Kuna roho nyingine hata iweje, Mungu anajua utakuwa mchungaji, lakini mwisho wa yote utaenda kufia katika uzinzi tu. Wewe utakufa, utaenda motoni. Sema huyu atakuwa mganga wa kienyeji mpaka anakufa. Mungu hata kama utamhubiria na Yesu ndani, habadiliki. Kuna watu tayari wameandaliwa moto. Mbona tumetulia kimya? Nataka nikueleze, kuna watu tayari wameandaliwa moto. Ni roho zimeshaandaliwa kwenda motoni. Hata kama utahubiri ukeka na speaker hapo kwenye sikio, ataokoka leo, hata siku ya mwisho ataumwa, ataenda kwa mganga wa kienyeji, watamchanja huko, anafia huko. Kuna watu baraka vyombo hivi hivi vimechaguliwa tayari. Swali, wewe mwenzangu na mimi, roho yako imechaguliwa na Bwana kwenda juu au kwenda chini? Hiyo ni swali, jiulize mwenyewe. Ipo watu wataisema Bwana Bwana, lakini siku ile tuambia siwajui. Maana yake nini? Walikuwa wameshaandaliwa tayari kwenda motoni. Jamani, kwa nini usiache ibada ya wafu? Niache ibada ya wafu. Hiki ndo kitu tumekuwa nacho. Hakuna kitu Bwana ni wa rehema. Ehe. Huyu achana naye huyo. Huyu kaandaliwa tayari. Yaani anakufa na kamba ya madudu kwenye shingo, anamuita Mama Selo, Mama Selo, Mama Selo, Mama Selo, Mama Selo, Mama Selo, Mama Selo aji. Si kwamba Mama Selo ndani ameshaandaliwa kwenda motoni. Kwa nini usiache ulevi? Kunywa tu. Nyinyi na nyinyi mnazidisha bwana. Kunywa chupa moja tu, dhambi tu kila muda. Nitakimbia yenyewe kanisa lenyewe. Wewe kimbia. Huyu ameandaliwa tena tayari moto. Aliyoandaliwa mbingu, ukimsema hata kama ni Levi, ukikutana naye anaanza kuumia. Unaona mtu anaanza kuumia, unaona mtu anaumia. Kuna watu wengine unaona mtu anakwambia nakunywa pombe lakini sitaki jamani, ninafanyaje? Mtu maana yake huyu wamemvisha kitu. Mwisho wa yote, hata kama ni mzee, mwisho yote atamwita mpaka mchungaji, naomba muje kunisalisha sala ya toba. Kuna watu wengine mpaka wafe, mpaka wafe ataanza kuona watu. Ukimwona mtu mwenzako, mtu katika familia yako anakufa, anasema naona shangazi, naona mjomba, naona bibi, huyu anaenda motoni moja kwa moja, moja kwa moja. Nitakufundisha kesho utaelewa. Anaenda njia iko moto moto. Stefano kabla akufa aliona nini? Mbingu imefanyaje? Yesu kabla hajafa alifanya nini? Alisemaje? Mikononi mwako naachia nini? Roho. Sasa ule anayokufa yeye sasa. Namuona shangazi, namuona bibi. Yeah. Namuona jirani. Yule jirani aliyokufa yule namuona. Wamekuja kunichukua. Naenda jamani. Mtu amemchoma vimadawa, unaona anaruka na kwenye kitanda. Watu sema jamani, shikeni shikeni, shikeni shikeni. Anakanyanga na paka pale pale. Kitanda kizima kinajaa uchafu. Anakufa kajaa uchafu kweli kweli. Paka wa kumosha mocho anasema mtongeze hela. Tunaambia watu jamani, kwa nini msiokoke? Tuokoke kwa sababu gani? Sisi tuna dini zetu, dini la mababu, dini ya mabibi. Wewe hawa wachungaji wadogo, kwanza kadogo ile kanonopili nini injili, kale katoto kale kanajua nini? Sisi ndo tumekuwa. Wewe umekuwa na nini? Unakuwa vizuri kwenda motoni mwanangu. Walioandaliwa injili ya Kristo wanaposikia wanagaragara, wanagaragara, moyo unaumia, moyo unaumia. Hata kama ameanguka analia, analia kwa sababu moyo wake Mungu hajamwandalia moto. Kwa hiyo Mungu anachomua moto ndani ya moyo wake, analia, makamasi vinatoka, analia, Mungu nisamee, Mungu nisamee, Mungu nisamee. Lakini pombe tu na nyinyi mnazidisha. Imeandikwa kunyweni lakini msilewe. Eti Yesu katengeneza pombe. Wewe unataka watu kutuambia sisi tukataa kwenda kuabudu bibi yetu amekufa, tukafutari kwenda kufanyia ibada bibi yetu, babu yetu sisi. Wewe unajua babu yangu kanifanyia nini? Nikataka kwenda kufanyia ibada. Angalia, sitakuja tena kuingia pale. Chombo kilichoandaliwa kwenda motoni, chombo cha ghadhabu, chombo cha ghadhabu. Kwa hiyo Mungu aliumba tayari roho, kamwandalia tu tayari, wewe utaenda motoni. Nikupe mfano wa ule mtu anaitwa Yuda Iskarioti. Yesu anasema ungejua, angejua singezaliwa, kwa sababu ni roho ilikuwa imeandaliwa kwenda motoni tayari. Yesu anasema angejua yule anayotaka kunisaliti asingezaliwa, maana asingeingia katika tumbo, angekufa wakati ule ule. Yuda Iskarioti amekuwa amesoma, yupo vizuri, anajua kuhesabu, anatembea, anajua ni mtoto wa mjini huyu, anajua kuongea Kiingereza, anaongea Kiingereza mpaka panya wenyewe wanaruka, mpaka wenyewe wanapiga na mafilimbi. Yaani anaongea kweli kweli, yuko vizuri, wanamuogopa mpaka Yesu kamupa mfuko, anajua huyu jamaa yupo vizuri. 10,000 akishika anaelewa 10,000, hata kama ni usiku akishika tu, hii ni 10,000 tayari amejua. Lakini ingawa na ufahamu wote, roho yake iliandaliwa kumsaliti Yesu na kwenda moto. Ninaposomaka vitu kama hivi unaniambia ni zini, yani nashindwaga hata kufanya. Kwanza ni zini nini sasa? Kwa sababu nikiketi nasema hey, kama nakanyanga mkaa mdogo wa moto namna ninavyoruka, jamani mimi niende motoni, mwili wenyewe kilo, mafuta yenyewe machache, kamwili aka mafuta yenyewe aka kamwili kenyewe sijui kana mafuta. Yaani kabla mimi hata sijafika kwenye moto tayari mimi nimeshakauka, mafuta yote yameisha. Hivi kuna mtu amebarikiwa jioni ya leo? Hivi kuna mtu amebarikiwa jioni ya leo? Kuna mtu amebarikiwa jioni ya leo?
Sema kuna mtu nimalizie katika na mstari huu ili tumalizie. Wakorinto wa pili. Kesho ndo nitaingia kwenye mambo ya rohoni. Amen. Wakorinto 2. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6 hadi Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Unajua mwalimu, kabla hujaanza kusoma, acha nitoe ushuhuda. Ni kanisa lipo maeneo ya Kongowe huko. Alitoka Dodoma na binti yake ndo alimletaka, tungali upande wa kule. Yule mama alipokuja akanikuta nafundisha. Alikuwa anaumwa, alikuwa na matatizo ya mpumo, sijui mapafu yalikuwa yameoza, sijui kitu kama hicho. Alikuwa mama kidogo mbonge bonge hivi. Alipokuja mwanaye akasema, mama yangu nimemhadisia tu kidogo, kuna mtumishi mmoja walikuwa wanaishi upande kule kwa Baraka mbali. Kuna mtumishi mmoja anafundisha vizuri sana, sema tu nauli ndio inayonisumbua. Mamake akamwambia nataka unifikishe kwa yule mtumishi. Alipokuja siku hiyo akanikuta nilikuwa nafundisha somo moja, bisheni nanyi mtafunguliwa na nini. Nilipofundisha nikaeleza mambo ya wokovu. Mwisho wa ibada akanifuata, alikuwa ni mama mmoja bonge, akaniambia, mchungaji, kuna kitu kimoja katika maisha yangu na miaka niliyo nayo leo nimesikia neno la Mungu tofauti sana. Naomba naweza nikaja kusalishwa sala ya toba, kuokoka. Siku tena ya ibada, wakati tulikuwa tunafanya ibada Jumatano tu, siku tena ya ibada hao, nikamwambia mama, hapana, hapa hapa. Mama uko tayari? Akasema niko tayari. Akapiga magoti, akanyosha mikono yake, akamsalisha sala ya toba, akamsalisha sala ya toba. Akainuka, akasema moyo wangu umepata amani. Lakini alikuwa anaumwa, alikuwa na tatizo la mapafu, sijui mapafu yalikuwa na vitu kama hicho. Baadaye alipoenda ugonjwa ukawa mzito sana, akaanza kuumwa tena zaidi. Akamtumia mwanae, mwanae akanipigia simu, mama nahitaji akuone. Nikamwambia sasa na mimi niko busy. Wakati ule pia nauli ni ngumu. Sadaka wakati ule ni 3,000, kwa hiyo kutoa ni kazi kweli kweli. Lakini tukaanza kuongea kwa simu, nikamwambia mama, mchungaji, lakini namshukuru tu Mungu, namshukuru Mungu. Siku moja nikapewa taarifa, akaniambia nahitaji umuombee. Nikamwambia haya, tukaomba naye kwa simu. Amen, amen. Siku tatu akaniambia amezidiwa sana. Kamleta, akaenda naye hospitali, yule mama akafa. Akaenda kuzikwa huko Morogoro. Nina uhakika ni katika hiyo nani hata Mwalimu Magota anamfahamu yule mdada yule na mama yake aliyofariki. Alikuwa anamwambia mwanaye, kuna kitu nimekipata kwa yule mchungaji tofauti na vitu vingine. Alikuwa ni mwanadini wa hatari. Siku hiyo manake ni mtu aliyoandaliwa kwa ajili ya kuona mbingu. Kwa hiyo kuna vitu katika maisha wanangu lazima ujue. Kama moyo wako haukusute wakati unapotenda mabaya, siwezi nikasema mimi. Tumuombe tu Mungu afanye jambo, kwa sababu mimi sina hukumu. Anayehukumu ni Mungu tu ajuae. Lakini Mungu afanye jambo nzuri katika maisha yako. Hata unapojikuta umeanguka, jaribu kutubu na kusimama na kusonga mbele. Jaribu shinda mwili, ushinde mwili wako, shinda mwili. Mwalimu nisomee basi
Kuanzia mstari wa 6
hadi wa 7.
Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
Ndiyo.
Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Ametupa nuru ya elimu. Tuendelee. Tuendelee ya utukufu.
Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo.
Tuna hiyo hazina. Vyombo vya udongo ni nini? Mili zetu. Sawa. Hii hazina ya utukufu ipo ndani ya vyombo vya nini? Vya udongo.
Watu waliokoka. Kuna vyombo vingine vya udongo havina hazina hii, hawana nuru, hawana elimu ya Kristo, kwa sababu wameandaliwa kwa ajili ya kupotea. Lakini kuna vyombo vingine vina nuru ya Kristo. Ukiwa na nuru, unapotenda dhambi, nuru inakueleza, inakuangazia. Unajua, ukiwa na nuru ndani yako ni kama vile mtu anayeendesha gari. Waendeshaji wa gari wanaelewa. Ukifika kama mafuta yanaanza kuisha, kuna alama moja inapiga tik tik nyekundu. Au unaweza ukawa kwenye spidi kali, kuna alama moja inaanza kukueleza hatari, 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 kwa sababu uko kwenye spidi kali. Maanake ukiwa na Mungu, elimu ya Mungu ndani yako, kuna muda unatenda mabaya, alama inaanza kupiga kama kengele inapiga kwenye moyo wako, tek tek tek. Kwa nini? Kwa sababu una elimu ya Mungu ndani yako, una elimu ya kimungu ndani yako. Wewe ni roho. Ili ushinde, ili ufanikiwe, vita vyetu ni vya rohoni. Kwa hiyo kesho nitakapofundisha mambo hayo, unaweza ukakaa mwalimu. Kesho nitakapofundisha vitu hivi kwa ajili ya kueleza namna ya kurudisha vilivyopo rohoni na kuvimiliki, kwa sababu wewe ni roho, na unapotembea mwilini, maisha yako ya mwilini wala shetani aka, maisha yako makubwa yapo nini? Yapo rohoni. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo unajua ya kwamba wewe uliopo hapa, baraka aliyopo hapa yupo mwilini pia na yupo rohoni. Umeelewa? Kwa hiyo wewe uliopo hapa, upo hapo mwilini na upo rohoni. Na ndio maana nalitaka mfano kila muda, ukilala utajikuta uko Kariakoo. Umefikaje Kariakoo? Kwa sababu roho haina mipaka. Kwa hiyo roho yako inazurura. Kwa hiyo wewe ni mwili pia ni roho. Maisha yako makubwa ni ya rohoni, si ya mwilini. Kwa hiyo unapokuwa haujajua kuzuia namna ambao unaweza ukatumikisha kile ulicho nacho katika ulimwengu wa roho, utapotea kabisa kikawaida. Kwa hiyo kwa jioni ya leo mimi nimemalizia hapa. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini nina ombi moja kwako. Kama unahitaji kumpokea Yesu Kristo ili Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukanyosha tu kidole chako juu mahali ambapo ulipo. Na kama tena ulikuwa umeshampokea Kristo, lakini kuna maisha yaliyokurudisha nyuma, ukajiona umerudishwa nyuma na mambo ya dunia hii, au kwa sababu ya jambo lingine au lingine, kwa sababu ya hasira ya nini, ya kitu fulani chochote, kama unahitaji kabisa kumrudia Kristo jioni ya leo, nyosha tena kidole chako juu, ili kwamba tuombe kwa ajili ya maisha yako, ili Mungu akusaidie. Nasikia kuitwa na sauti.
Sauti yako
Simama juu moja kwa moja.
safiwe kwa damu
Na
ya kuangikwa kwako, nimesogea,
nimesogea
chini pako, unisafi,
unisafi
unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea, nimesogea chini pako, unisafi,
nika kwako, nimesogea ni
unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Kama upo katikati yetu, nyosha tu mkono wako mahali ambapo ulipo. Nitaomba kwa ajili ya maisha yako, ili na wewe ndani ya siku hizi tatu, siku mbili zilizobaki, ikawa ni baraka kwako na kwa ajili ya maendeleo ya maisha yako. Unaweza ukanyosha mkono wako kama upo. Asante Yesu. Oh.
Kwa damu ya Yesu, kwa hiari yangu, e Bwana Yesu, siku ya leo nimeamua Baba kukabidhi maisha yangu kwa jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ulikufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, na ukaenda kaburini kwa ajili ya maisha yangu, na ulifufuka siku ya tatu kwa ajili ya maisha yangu. E Bwana Yesu, samehe makosa yangu, samehe dhambi zangu, samehe maovu yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo, nipokee e Bwana, pokea roho yangu, miliki nafsi yangu, miliki mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Mungu wangu na Baba yangu, ninasema asante kwa ajili ya nafsi hii, kwa hiari yake mwenyewe umegusa kama ulivyosema katika Yohana 6 katika mstari wa 50 na kuendelea. Hakuna mtu anaweza akaja kwangu kama Baba yangu hajamwita na kumfundisha. Baba, na mimi ni wakala wako tu duniani hapa, nami nimefanya kile ulichokuwa umenipa. Dada huyu ameamua kukukiri wewe Yesu, nawe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake kuanzia sasa. Mungu unayonitetea naomba umutetee pia. Mungu unayoniimarisha naomba umuimarishe pia. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kusema amen. Karibu katika nyumba ya Bwana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Amen. Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Mbona hujashangilia vizuri? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa jioni ya leo ninahitaji tu tufanye maombi na wewe dakika 5 hivi. Baba nitakase. Mwambie Baba mimi ni roho. Taja jina lako, sema mimi ni roho. Mimi ni roho anayeishi katika mwili. Mimi ni roho ninayeishi katika mwili wangu. Mwambie Baba nitakase. Ninaomba utakaso wako, kwa sababu imeandikwa naye Mungu Baba watakase roho, nafsi na mwili. Baba tutakase. Bwana takasa, Bwana takasa roho yangu Bwana, katika jina la Yesu. Imeandikwa heri kwa wote wafuao mavazi yao katika damu ya mwana kondoo, hawa ndio watakayopata amri ya kuendea mti wa uzima katika jina la Yesu Kristo. Nami jioni hii ya leo, kama Bwana Yesu aishivyo, ninasogea katika kiti cha rehema, ninasogea katika kiti cha utukufu wa Mungu Baba. Ninaomba rehema, e Bwana, mali ambapo roho yangu ilikuwa na doa, mali popote roho yangu ilikuwa na sema, e Bwana Yesu, ninaomba unitakase kama ilivyoandikwa katika Wathesalonike wa kwanza ya kwamba Mungu Baba anitakase mimi, roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu.
Andiko katika Wathesalonike wa kwanza ya kwamba Mungu Baba anitakase roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu.
Ninaomba Bwana utakaso, ninaomba Bwana utakaso.
Ninaomba Bwana utakaso, naomba Bwana utakaso.
Mtu yoyote aliyekuwa ameamua kunichafua, ameamua kuharibu roho yangu, katika jina la Yesu, chochote ambacho kilichokuwa kimeunganishwa na roho yangu, chochote ambacho kilikuwa kimejiungamanisha na roho yangu, jioni ya leo kwa jina la Yesu, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, ninaachilia moto.
Mtu yoyote aliyekuwa ameamua kunichafua, ameamua kuharibu roho yangu, katika jina la Yesu, chochote ambacho kilichokuwa kimeunganishwa na roho yangu, chochote ambacho kilikuwa kimejiunganisha na roho yangu, jioni ya leo kwa jina la Yesu, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, chochote ambacho,
Sema naachilia moto, sema naachilia moto, sema ninaachilia moto. Chochote ambacho, umaskini ambao, maneno ambao, magonjwa ambao, chochote ambacho kimejiunga, kilichokuwa kimejiungamanisha na roho yangu, jioni ya leo, tuanze kuachia, tuanze kuachia, tuanze kuachia.
umaskini ambao, maneno ambao, magonjwa ambao, chochote ambacho kilichokuwa kimejiunganisha na roho jioni ya leo, tuanze kuachia, tuanze kuachia, kuachia.
Omba kwa jina la Yesu, omba katika jina la Yesu. Roho yako iwe huru, roho yako iwe huru, roho yako iwe huru. Omba, mwambie Baba, sema ninatangaza roho yangu iwe huru. Yesu, roho yako iwe huru. Rikato ya mama mama, roho yako iwe huru. Inaachiwa sasa, mvoni mawani yake. Rakakakakaka, rekandarabasaka, rekandarabasakapa, rekandarabakapapa, rekandarabasakapa. Rekandoroboshaka, rekandorobobobo, rekandoroboshakapa, rekandarabasakapa. Roho ya usagaji inaachia sasa. Nyosha mkono wako kwa utukufu wa Yesu. Sauti ni sauti ya jogoo anayewika. Inawika sasa katika damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu alionipa kauli mbiu hii ya kwamba kwa kuwika kwangu watu watamka, wengi watamka. Sasa hivi ninaona watu waliolazwa walikuunganisha na mauti. Sasa hivi ninaona mauti ikiachia watu.
Kwa sababu Bwana ameamua kuingia kazini right now. Sasa, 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 sasa. Naona Mungu anatenganisha roho ya mtu na roho ya mtu. Upepo anza kupita. Kuna upepo wa kisulisuli unapita, yes. Kuna upepo wa kisulisuli unapita, yes. Huo unapita. Ninaona, angalia binti huyu. Huyu mtoto sasa kuna upepo unaachia. Uchawi unaachia maisha yake. Uchawi unaachia. Kuna bibi mtu analoga mtoto huyo. Wanamtumisha kiuchawi. Siku ya leo ni siku ya ufungulivu wa binti huyu. Mtoto mdogo lakini anatumikishwa. Naona Bwana anamfungua. Sakakakakakaka. Reka toto ya baba. Reka toto ya baba. Reka, kuna ufungulivu wa Bwana unapita. Yep. Nimesema sauti ni sauti ya jogoo anayewika, muwe makini. Bwana anafanya, Bwana anafungua sasa hivi. Bwana anafungua sasa hivi right now. Sauti ni sauti ya jogoo anayewika. Sikiliza, nani kakuunganisha? Kuna mtu kaunganisha, wamekuunganisha na roho ya magonjwa, wameunganisha roho yako. Ninaona tumbo la mtu linafunguliwa sasa hivi. Ninaona tumbo la mtu linafunguliwa sasa hivi. Ninaona tumbo la mtu linafunguliwa sasa hivi. 1, 2, 3, 4, 5. 6 katika damu ya Mwana Kondoo. Damu ya Yesu, naachilia, naachilia damu ya Yesu, naachilia, naachilia, naachilia damu ya Yesu, naachilia sasa, naachilia.
Wake, ufahamu wa kumtumikia Mungu, ufahamu wa kujielewa, ufahamu wa hatua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Naomba na kusema amen. Grace, Grace,